Benki ya Maendeleo ya Kilimo inasimamia mfuko wa dhamana ambao mfuko huu ulianza tokea mwaka 2018 na mpaka sasa hivi tunashirikiana na taasisi za kifedha, taasisi 15, lakini leo hii tumeongeza taasisi nyingine mpya, yaani taasisi ya 16. Kwa hiyo tunatoa dhamana kwa mabenki, mabenki yanatoa mikopo kwa ajili ya wakulima, wafugaji na wavuvi.
Mfuko huu utasaidia kuwezesha vile vile Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kuweza kufikia ile dhima yake ya kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi. Na mpaka sasa hivi Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imekuwa na ushiriki wa zaidi ya benki 15 za kibiashara, taasisi za kijamii pamoja na microfinance kama tunavyofanya sign leo na Self.
Leo hii benki imeingia mkataba wa dhamana wenye thamani ya shilingi bilioni 6. Lengo la mkataba huu ni kuweza kuwasaidia wenzetu wa Self Microfinance waweze kuongeza utoaji wa mikopo katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini hususan sana kwa ajili ya vijana na kina mama. Wenzetu wa Self wataweza kutumia fursa hii vizuri, wataweza kuongeza utoaji wa mikopo katika sekta hizi ambazo zimezitaja, yani sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Nishukuru sana Benki ya Kilimo ya Tanzania TADB kwa kukubali kuingia makubaliano na sisi kama mfuko wa Self ama Self Microfinance Fund kuwawezesha wakulima wetu hasa wadogo wadogo. Tunafanya kazi nchi nzima. Ufunguo huu tutautumia vizuri na hakika tutawafikia wakulima wa Tanzania wa nchi hii waweze kulima kwa tija, waweze kunufaika wao na familia zao, lakini vile tuweze kukuza uchumi wa taifa letu.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kukushukuru mkurugenzi kwa kuweza kunipa nafasi hii. Tunawapongeza sana kwa hatua kubwa ambayo mmeifikia ya kufanikisha swala hili. Vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza wenzetu Self Microfinance kwa kuweza kuingia mkataba wa thamani ya bilioni 6. Ni hatua kubwa sana ambayo tuna matumaini kama ofisi ya Waziri Mkuu, tuna imani kubwa mtatekeleza swala hili ipasavyo na kuwafikia wanufaika wengi zaidi.
Ofisi ya Waziri Mkuu tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, na tangu tumepewa huu mfuko, mfuko unazidi kukua. Nadhani inaweza kuwa ndio mfuko pekee unaokuwa hapa nchini. Tulianza na dola milioni 25, juzi juzi tumeongezewa euro milioni 7. Kwa hiyo mfuko unazidi kuwa mkubwa kila kila siku. Kazi yetu kubwa ni kwa pamoja kuulinda huu mfuko ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Kama tunavyojua kwamba leo hii katika ofisi za hapa Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumeshuhudia utiaji sahihi wa mkataba mpya kwa ajili ya kutoa dhamana kwa wenzetu wa taasisi ya Self Microfinance Fund. Kwa hiyo basi niwakaribishe wadau wetu, niwakaribishe wakulima, niwakaribishe wafugaji, niwakaribishe pia na wavuvi waweze basi kutembelea ofisi za Benki za Maendeleo ya Kilimo, lakini pia watembelee ofisi za washirika wetu, mfano Self Microfinance Fund, ili wapate mikopo ya riba na masharti nafuu waweze kuendeleza shughuli zao za kilimo.